Jifunze Kuongea Kiarabu Online TV, karibu.
Rahmani Rahim, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, amma ba'd. Naam, darsa nambari 40, Nuqranul Jamil, upingaji wa kizuri. Nuqranul Jamil, upingaji wa kizuri, yani kukikataa kitu kizuri, kukipinga kitu kizuri. Kana amiru, alikuwa kiongozi, hindiyun, muindi, mughraman, ni mwenye kupendezewa, bitajdif, kupiga kafi. Fattafaka, ikawafiki, dhata yaumi, siku moja, an auqaahu, kumuingiza yeye, suu hadhihi, ubaya wa dhana yake, fi nahar, katika mto. Fa ashraqa ala algharaq, akakaribia kuzama. Laula anna abdan tadarakahu, laula anna abdan, lau hakika si mtumwa, tadarakahu, yani kumdiriki yeye, wa alqa nafs binafsihi, na amejitupa nafsi yake, fil bahar, katika bahari, waraahu, nyuma yake, wa amsaka bihi, na amemshika yeye, wa hamalahu ila shati, na amembeba mpaka fupweni, wa huwa, na yeye, fi ghashiyatin, yupo katika kufunikwa, min arru'b, na khofu, wa min almai alladhi, na kutokana na maji ambayo ibtalaahu, aliyoyameza. Walamma afaqa, na pindi alipozinduka, arsala, ametuma, fi ihdar, katika kumuhudhurisha, man najah, yule ambaye aliyemuokoa. Hebu nani aliyeniokoa aje hapa? Fa idha huwa abdun ghafla, yeye ni mtumwa. Fa idha huwa ghafla, yeye abdun, ni mtumwa. Faqala lahu al-amir, kasema kumwambia yule amir, kaifa tadra, vipi unapata ujasiri, antamassa sayyidak, kumgusa bwana wako, atahira, aliye tahara, almuqaddas, aliyetakasika, bitilka alyadi, kwa mkono huo, annajisa, ulio najis, adhalila, ulio dhalili. Faqala alabdu, akasema ule mtumwa, innama, kikasi vingine, faaltu dhalika, nimelifanya hilo, ya maulai, e bwana wangu, liunqidhaka, ili nikuokoe wewe, min algharaq, kutokana na kuzama. Faqala alamir, akasema ule amir, laqad lawatha badani, kwa hakika umeuchafua mwili wangu, ayuha alabdu alwadi', ewe mtumwa dhalili, walaisa laka indi, na hauna wewe kwangu mimi, illa al-i'dam, isipokuwa kukukosesha, yani isipokuwa kukuua, yani ni kufanya upo. Walaisa lak, na huna kwako wewe, indi, kwangu mimi, illa al-i'dam, isipokuwa kukukosesha, kukuua. Jazaa tabajjuhik, malipo ya kufanya kwako kibri. Wa baada dhalika, na baada jambo hilo, bimuddatin qasiratin, kwa muda mfupi, kharaja al-amir, ametoka yule amir, yujaddifu kaadatihi, anapiga kafi kama kawaida yake. Wahawala al-intiqal, na amejaribu kuama, min zawraqin ila akhar, kutoka boti moja mpaka boti nyingine. Fahawa baina zawraqain, akaporomoka kati ya zile boti mbili. Walam yasa ahadun liinqadhihi, na wala hajaenda yoyote kumwokoa. Fasaha, akapiga kelele, wastaghathna, akataka uokovu, wala mujibu, na wala hakuna mwenye kujibu, wala mughithna, wala hakuna mwokovu. Walakina sautan, na lakini sauti, ranna, iligonga, fi udnaihi, katika masikio yake, hata mpaka kada yusimmuhuma, hata kada yusimmuhuma, mpaka ikakaribia kuyatia uziwi ya masikio. Wa huwa yaqul, na hali yeye anasema, haihata haihat, awe mbali awe mbali, baada amalin minka qad fat, baada ya amal kutoka kwako ilishapita. Fadhuq ka'sa almamat, onja kinywaji cha umauti. Faqathafahu lam, yakamsukuma yeye mawimbi, wabtala'ahu albahar, na ikameza yeye bahari. Wamata ghariqan, na kafa ile hali ni mwenye kuzama. Yalqa adhabahu, atakutana na adhabu yake, min khaliq, kwa muumbaji, min khaliq tilka nafsi albaria, muumbaji wa ile nafsi iliyo takatifu iliyotakasika, allati, ambayo qatalaha, ameiua, bijuhudihi, kwa upingaji wake, wa kufranihi, na ukufuruji wake.
Sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam.